Marekani imeondoa vikwazo kwa mkutano wa kilele wa Trump na Putin. Idara ya Hazina imeondoa vikwazo kwa muda, vikwazo kadhaa ambavyo viliwekwa kwa Urusi ili kuwezesha mkutano wa Alaska. Hata hivyo, hii ni moja kati ya mambo ambayo Marekani inadhani ingemvuta rais wa Urusi Vladimir Putin kushiriki katika mkutano huo. Wizara ya Fedha ya Marekani imetoa msamaha wa muda kwa baadhi ya vikwazo dhidi ya Urusi kuruhusu miamala inayohusiana na mkutano huo ujao kati ya rais wa Marekani Donald Trump na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin. Tangazo hilo limetolewa Jumatano na ofisi ya Hazina ya Udhibiti wa Mali za Kigeni OFAC kabla ya mkutano wa kilele kati ya Trump na Putin uliopangwa kufanyika Ijumaa huko Anchorage, Alaska. Viongozi hao wawili watakutana katika eneo hilo kwa ajili ya kufanya mazungumzo kwa ajili ya kupata upatanishi wa kumaliza vita nchini Ukraine. Kuondoa vikwazo kunahusu shughuli za kawaida na zinazohitajika kwa kuhudhuria au kuunga mkono mikutano katika jimbo la Alaska, ingawa haliidhinishi kufungua au kutolewa kwa mali yoyote iliyozuiliwa au kuzuiwa ipasavyo. Lakini ni baadhi tu ya mambo ambayo yameelezwa. Usitishaji unatazamiwa kuendelea kutumika hadi Agosti 20. Mkutano ujao wa kilele unaotarajiwa kuangazia mzozo wa Ukraine na pia juu ya anuwai ya masuala yanayohusiana na mahusiano baina ya Marekani na Urusi utafanyika huko Alaska. Washington na Moscow zote zimekuwa na tahadhari kuhusu matarajio yao, ikiashiria kuwa mkutano huo unaweza kuwa tukio la kwanza la ngazi ya juu katika msururu wa mazungumzo badala ya kuleta mafanikio ya haraka. Trump hapo awali aliueleza mkutano huo na Putin kama mkutano wa kuhisi hisia ambao utamsaidia kuamua kama mzozo wa Ukraine unaweza kutatuliwa. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Ryabkov amesema Moscow inauona mkutano huo kama fursa ya kuanza kurekebisha uhusiano uliodorora na Washington, akielezea matumaini kwamba itatoa msukumo wa kuhalalisha uhalisia wa nchi hizo mbili. Hofu katika mkutano huo ni juu ya suala la namna ambavyo wataweza kufanya mgawanyo katika maeneo ambayo yametwaliwa na Urusi. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump alisema hapo awali kwamba moja kati ya jambo ambalo ataliangazia katika mkutano huo ni namna ya kutoa baadhi ya eneo ambalo lipo chini ya mamlaka ya Urusi, lakini pia ni baadhi ya maeneo, na hii ikithibitisha kwamba kuna uwezekano mkubwa Urusi ikaendelea kuyatoa maeneo ya Ukraine. Lakini rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky bado anatangaza kwamba hatukubali kuachia hata unyayo mmoja katika eneo ambalo limetwaliwa na Warusi, na hata hivyo anaamini mkutano huu utasaidia Urusi kuachana na mpango wake wa vita, lakini pia kuachana na maeneo yake hasa ya Luhansk, Donetsk, Zaporizhia na Kherson na hata Crimea ambayo ilitwaliwa tangu mwaka 2014. Endelea kuwa nasi mtazamaji, na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kutufuatilia wakati wote.